Kwani Zalea haweki hela? Video ya mwisho tu ya Lea ametumia zaidi ya milioni 30, sijui milioni 40. Anaweka pia Lea hela. Diamond anaweka hela, Lea anaweka hela, wote wanaweka hela. Sisi hatujaribu, afu pia sisi sio wajanja wajanja, mara viewers zinapanda, hii vitu kama hivyo. Sisi tunaenda kimiujiza tu. Utaona tunakupita, unapandisha viewers tunakuua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV? Leo tumepata bahati ya kukutana na mmoja kati ya madirekta ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, ERIS MZAVA. Mambo vipi kaka?
Oya, niambie mwamba.
Shwari?
Fresh kabisa.
Bana, mzee wangu sasa mambo mjini ya moto sana. Kila video ambayo itakayotoka, nisipokuwa kuna video tano, isipotokea jina hata la ERIS MZAVA sio kweli.
Bado nataka niteke tasnia ya music video kwa sababu kuna malegend wameshafanya kazi zao na sisi tufanye tupambane. Hanscana Ken Kijana sasa hivi ni muda wa nafasi zetu. Yeah.
Hongera kwanza kwa kufanya kazi hizi mbili tatu ambazo watu wanaziona sasa hivi, wamekutambua watu, uwezo wako wameuona sasa kakangu.
Nimefanya mimi video kitambo toka 2011 niko Rwanda huko na shoot ya Diamond. 2011 10 sijui nimefanya video na Daki ya Diamond yeah. Hizi zingine zinatokea tu ni vitu ambavyo muendelezo, ni muendelezo unaendelea. Yeah.
Hivi msanii akikufuata wewe ERIS MZAVA sasa hivi anakuambia bana, mimi nataka nishuti video yangu, awe na bajeti kuanzia shilingi ngapi?
Underground unazungumzia msanii gani hapo sasa? Msanii star, kuna sababu kuna star na underground.
Star.
Star dola 15,000 13 ya.
Convert kibongo shilingi ngapi?
Kama inafika kama milioni 30 fulani hivi ya. Ni hela kawaida kwenye music video. Yeah.
Lakini ERIS MZAVA bana, watu wanazonga wanauliza bana, yeye video vipi kwa Rayvanny kule I miss you, kachoma nyumba ile anasema ya maboya ile box.
Sasa kwa sababu akili za Tanzania, angekuwa ni mzungu ungesemaje pale? Kwa hiyo unafuata na akili za Tanzania. Wewe umeona ndani decoration kila kitu nje vitu ya watu wametumia hela kwa sababu mimi video nataka nishoot mimi sijashoot mimi nimeshoot Ivan. Mimi namtetea Ivan video mimi kwa sababu na kila kitu nakijua na najua leo anataka kitu gani, kila kitu kiko complete pale, hakuna kitu kilichokosewa. Yeah.
Siku moja nimekaa napiga story na Jose, director Jose akasema ile sio kweli. Ile watu wamebumba bumba pale.
Sisi mwanabiashara mmoja kama mimi naweza kumuoa. Yeah. Nikisema Jose umechukua seti yangu saizi kwa hata ni mind. Mbona seti zangu nyingi nimemwachia na sija mind na sijaongea hata sehemu moja.
Huku sasa kuna Tekero huku napo akasema aliteza ile used ile.
Basi, wewe unaongea kwa akili ipi? Wa Tanzania au kwa sababu gani?
Tanzania.
Ongea kama wewe kama ni director. Ile issue mimi niandika budget nikampa Doni, Doni amechukua gari. Umeona leka post nini clip watu gari naingia kabisa. Yeah.
Mario anasema anakuja nakuta location tayari gari ishachoma, kwa hiyo hakuona wakati gari inachoma. Mario
Of course, kwa sababu leo kaja mwishoni kushusha sini zake. Yaani tumeshoot video miezi yote, miezi yote. Mario kaja kumaliza sini yake tu ya jeshini. Basi hivyo.
chini kule.
Kwanza mumeona Mario amepewa zaidi ya jeshini. Maana tumeshoot siku sini zote, yeye kaja kutoka kwenye video kipande chake tukamaliza basi.
Wewe kwenye career yako tumekuona sasa umefanya vizuri sana na unafanya poa sana, si ndio? Hivi na nyie kwenye madirector huwa mna vyama vyenu kama tunavyoona kwa wasanii wana mavyama yao na nini, na nyie huwa mna vyama vyenu pia?
Sijai kukiona, hatuna vyama. Lakini tutatengeneza kama madirector ili tu kwenye kauli moja. Kwa sababu lazima tukae madirector kama madirector tujue tunashoot sasa hivi Tanzania kwa bei hii. Mimi naweza kutaja 15, mwingine anashoot hii. Lazima tukae kwa pamoja tutanani. Natumaini ma legend kama Hanscana, Adam Juma, Kiakeni watarekebisha hiyo issue. Yeah, kwa sababu ni ma legend yetu lazima tuweze kuwakataa. Kenya na video milioni 125 Tanzania, East Africa nzima hapa. Yeah, kwa lazima tumheshimu. Yeah, vitu kama hivyo.
Hivi madirector kama nyie kurudia rudia ile seti za kwenye video huwa ni kosa eh?
Wanarudia wao, mimi sirudii kwa sababu mimi na vitu vigumu bro. Ndio maana hata vile mpaka vinachanganya Tanzania, mara mmechoma gari, mara mmeingia wapi, kwa sababu nishasoma soko linahitaji kitu gani. Nimeangalia mimi, yani ukiangalia kuchukua kompyuta yangu video zangu zote za Nigeria, Tanzania, Nigeria.
Afrika yote mimi vinawasi kama video zangu zote ninazo. Kwa hiyo najua kitu gani kinatakiwa kwenye video. Ndio maana video kama Tekelo Tanzania nzima wanaongea, wameshuti kama video ya Emisi Tanzania nzima wanaongea. Yeah.
Sasa hivi kumetoka kuna watu wanasimamia sana wasanii au vipi bana? Unatokea mtu labda umepata nafasi unamsimamia msanii. Tumeona juzi Anskana kamuona dogo anaenda kamchukua dogo kamsimamia, ambao anafanya vizuri sasa hivi atamchukua amsimamie wewe kama wewe.
Mimi sisimamii msanii, sema tampa nafasi msanii kwa mtu ni bosi ambaye atakuja kumsaidia katika maisha yake. Ndio nafanya mimi hivyo. Kwa sababu kumsimamia msanii mpaka unamuona anakuwa msanii, unahitaji ujipange vizuri. Maana kwa sababu gani? Kama hata Anskana akachukua msanii, anatakiwa aache masuala ya video ndo akumana na msanii. Yeah, kwa mimi nitachokifanya nini? Mimi nakutana na madogo kibao. Na unajua huyu anajua kuimba, yes. Na kutafutia mtu ambaye anaweza kukusaidia kufikisha sehemu. Yeah.
Umeshoot video nyingi sana Rayvanny. Rayvanny akiwa location ni mtu aina gani?
Yuko poa, anataka kitu kizuri. Yeah.
Kilongolongo.
Hataki longolongo, ndio maana unaona video zake zote zinatoka ziko tofauti tofauti.
Sema waje sasa wanasemaga kuna kuvaa kule Rayvanny kaka yetu naye anazingua.
Rayvanny anavaa vitu tofauti. Unajua Tanzania hii mtu akifanya kitu tofauti lazima watu watakuwa wanamjaji. Mimi naweza kuambia mwenyewe umevaa tofauti, hapo umevaa vibaya. Kumbe umevaa vizuri, ndio kama hivyo hivyo, ndio yale yale tu. Anapatiaga anavaa vitu vizuri, anavaa vitu tofauti, ndio watu wanachanganyikiwa naye.
Hivi madirekta wa Bongo wanashindwa wapi kukwama wapi na sisi tuwaone kule kama tunavyoona kina TJ Omori wanashoot movie makali.
Sasa Omori ni nani? Omori ni mwanetu, tunaongea naye kila siku, tunachati naye, ndio anatupa hivi vitu, anachati na nani, anachati na nani. Omori ni Omori unamzungumzia wewe ni mwanetu, tunakesha naye usiku na mchana. Yeah. Kwa hiyo unaziona labda uzingatie kitu kingine, kitu kingine tena, yani kama labda madirekta wa Bongo, sisi tushaenda mbali. Kwa sababu kazi zetu wanaziona wakiwa Omori, ndio maana tucheki sisi, wanaambia mwana wangu fanya hichi na hichi na hichi. Yeah. Yeah.
Okay. Thanks yote.
Video gani ya mwanamuziki wa kike ushawahi kuifanya afu ya gharama kubwa?
Video ya mwana Gucci. Gucci. Nilifanya video ya Gucci ilikuwa na budget kama milioni 50. Rayvanny na Gucci. Ile remix ile. Yes.
Alisimamia nani kulipia kila kitu pale?
Kila kitu mimi nikitoa budget unatakiwa unipe mimi kiasi changu, tukutane location upate kitu chako unachokitaka. Usipolizika na kurudishia hela yako.
Kuna video zako zote hizo shoot ile ndio ina gharama ile.
Yeah.
Ya Gucci.
No. Mwanangu nimeshoot mimi video nyingi, nikianza kutaja video utachoka hapa tutamaliza interview.
Kwa hakika.
Kwa hakika labda hiyo ndio itakuwa ni kubwa kidogo, lakini kwa video nyingi nianza kutaja za budget. Kwa sababu mimi hata na underground, kwa sababu gani nampa fact. Ukitaka kupata kitu kizuri unatakiwa tutoe hela ndio upate kitu kizuri. Yeah.
Umefanya kazi nyingi sana na wasanii wengi akiwemo Diamond, Rayvanny na watu wengine. Inaaminika video za Diamond zinakuwa ni kali kwa sababu anaweka pesa ndefu. Tupe ukweli.
Yeah. Kwani Zalea haweki hela? Video ya mwisho tu ya Lea ametumia zaidi ya milioni 30, sijui milioni 40. Anaweka pia Lea hela. Diamond anaweka hela, Lea anaweka hela. Wote wanaweka hela. Sisi hatujaribu, afu pia sisi sio wajanja wajanja, mara viewers zinapanda, hivi vitu kama hivyo. Sisi tunaenda kimiujiza tu. Utaona tunakupita, unapandisha viewers unakuua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.